Karibu sana mtazamaji katika makala maalumu ya Nane Nane, tukio la kipekee linalowakutanisha wakulima, wafugaji, wavuvi na wabunifu wa kilimo kutoka kila kona ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Leo tupo hapa Kizimbani, Zanzibar, kwenye uwanja wenye shamra shamra, ubunifu na elimu isiyo na kifani. Katika msimu huu wa maonyesho, tumepata nafasi ya kipekee ya kuzungumza na baadhi ya washiriki waliokuja si tu kuonyesha kazi zao, bali pia kuhamasisha, kufundisha na kuwashirikisha vijana katika sekta ya kilimo na ufugaji. Mtayarishaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Nura Salum. Twende ukaone teknolojia mpya, tujifunze, tuhamasike, kwa sababu kilimo chetu ni uti wa mgongo na sasa kina nguvu mpya.
Kwa majina naitwa Helman Mwasika, mimi ni mtaalamu wa ufugaji samaki. Kwa hiyo nawakaribisha katika banda letu la maonyesho hapa mafunzo Nane Nane msimu 2020-2025. Kitu kilichotuvutia cha kwanza, sie hapa tunahusika na masuala ya ufugaji samaki. Kama tunahusika na masuala ya ufugaji samaki, kwa hiyo lazima kwenye maonyesho kama haya lazima tuje tuoneshe kitu tunachokifanya huko ambako site kwetu tupo. Sisi tunapatikana Kinumoshi, kule tuna mabwawa yetu, tumeshaandaa hizo pondi kwa ajili ya ufugaji samaki. Na ndio hao samaki tuliokuja nao hapa. Na hao samaki tupo nao design nyingi, tunao wa maji chumvi na maji baridi. Kwa hiyo wote sio tunawafanyia Kinumoshi, wengine tunawafanyia Bumbwini kule. Kwa hiyo hizo spishi tumekuja nazo hapa ili tuoneshe watu nao wachangamkie fursa ambazo sisi tunafanya. Kwa hiyo tunakuja kuonesha kitu ambacho tulicho nacho, ambacho hata mwananchi anaweza akaja akaona hapa akashawishika kufanya, kwa sababu na hapo ndo wananchi wanakuja wanaona, wanatutafuta kwa namba zetu. Kwa hiyo baadaye tunawapa elimu, au hata akija hapa tunampa elimu na anashawishika afanye kitu tunachokifanya sie. Kwa hiyo sisi tumeshawishika kuja hapa tuje tuoneshe kitu tunachokifanya. Mwamko wa jamii tunaoona hapa sie, mwamko wa jamii kiukweli umehamaki, yani umefurahishwa na hichi kitu tunachokifanya. Kwa sababu jamii nyingi wanatamani ufugaji samaki ila bado hawajapata wala hawajajua mbinu wanafuga vipi au watafanya vipi ili waje wafanye kuhusu mambo ya samaki. Kwa hiyo tulichokuja kukifanya hichi, kwa hiyo jamii tayari ishahamasika na ishaelimika, na hayo inatamani ikafanye hichi tunachokifanya sie.
Wengine huwa wanajiuliza hapa tunaona mabwawa haya ambayo yanatengenezwa, maji mnayapata wapi? Na tunaona kuna samaki wa aina mbili, wa maji chumvi na maji baridi.
Sosi ya maji tunaipata kwanza, maji baridi ni tunatumia kuwalea hao sato na kambare, tunawafugia sato na kambare. Na sosi yake inatokana na kisima. Kwa hiyo tunatumia maji ya kisima moja kwa moja hapa. Ila hao kaa tunatumia maji baharini, maji ya bahari, maji chumvi. Kwa hiyo tuna njia hizo mbili za hayo maji. Kwa hiyo maji ya baharini na maji ya kisima. Kwa hiyo ndio sosi yetu ya maji, chanzo chetu cha maji. Kwa na washauri vijana kama tayari washakuja washaona hapo, washakuwa interested na hivyo vitu tunavyofanya, na washauri wajipange kama wana mtaji au kuna sehemu wanaweza kaomba serikali wakaorganize kama kikundi. Ufugaji wa samaki unalipa, sio lazima ukae nyumbani utegemee ajira ya serikali au sijui uajiriwe wapi. Wakati ufugaji wa samaki unalipa, unaweza ukafanya kitu ukatengeneza mabwawa yako matatu, ukaweka samaki wako hata 1000 au 2000, baada ya miezi 6 unawavuna au 7 unapata pesa ya kutosha. Kwa hiyo ninachowashauri wa vijana washawishike, wafanye hii shughuli, wasitegemee ajira tu ya serikali nini. Kwa hiyo wanaweza wakaja wakaona hapa nao wakajifunza wakafanya kitu kama hichi tunachokifanya.
Wengine wanakuwa vijana wanashindwa kwa sababu ya soko, wanahisi soko watalipata wapi? Sasa wewe kama mtaalamu na mambo hayo umeanzisha zamani, sasa soko likoje kwa upande huu wa samaki?
Hilo ndo swali na hilo ndo changamoto nyingi ambayo tunaipata kupitia watu wanaokuja kufanya exhibition, maonyesho hapa kuja kuona. Kwa sababu mtu anakuuliza nalipata vipi soko? Samaki sio hana soko, samaki ana soko sana. Samaki anauzika sana. Wewe uli ndio, ila kuna watu wanakula. Sisi tunauza samaki yetu kwa jamii yetu inayotuzunguka, hata pia kwenye maonyesho hapa watu wanakuja wanatamani tuwauzie samaki. Alafu pia sisi tunauza kwenye mahoteli. Kwa hiyo in short soko lipo. Soko lipo. Tulikuwa tunaomba serikali ibuni, yani au itupe support Ili tuje na mbinu mbadala au na njia nyingine zaidi ya maonyesho haya tuliyofanya sasa hivi. Mwakani tuwe na kitu cha tofauti cha kufugaji samaki, ila tuboreshe zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusapoti. Kwa hiyo serikali ikitusapoti, najua hata maonyesho mwakani yatakuwa makubwa afu mazuri zaidi ya huu mwaka huu.
Kwa majina naitwa Suleiman Sleim, ni afisa masoko wa Farmbase. Farmbase ni kampuni ya Kitanzania inayojihusisha katika utengenezaji, uagizaji na usambazaji wa pembejeo bora kabisa za kilimo na mifugo. Tuko hapa katika viwanja vya Nane Nane Dole Zanzibar. Tunapenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wadau mbalimbali ambao wa kilimo na mifugo kuja hapa katika banda letu kujionea pembejeo bora kabisa za kilimo, kwani tumewaletea mbolea za kisasa, dawa kwa ajili ya kuua wadudu wanaoshambulia, kutoboa kama kukata, kufyonza majani. Hizi ni dawa za kilimo. Bila kusahau dawa kwa ajili ya kutibu fungus ama ubwiriunga kwenye bustani, mboga mboga, zote zinapatikana hapa. Vile vile tuko na dawa kwa ajili ya kuogeshea wanyama ambao ni dawa za kisasa kama hii hapa Paranex, tuko na Paratop, tuko na Ecotex Pound, tuko na Topon. Hizi zote ni dawa bora kabisa kwa ajili ya kuogeshea wanyama, kuondoa wadudu kama kupe, utitiri, viroboto na wadudu wengine ambao wanashambulia. Kusema kweli pia tunakuwa na jukwaa kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Tuko na sprayer hizi kwa ajili ya kupulizia dawa. Tuchukue tu fursa hii kuwakaribisha wadau wa kilimo na mifugo waweze kufika hapa kwenye banda letu la Farmbase, waweze kujipatia elimu bora kabisa juu ya matumizi sahihi ya pembejeo za kilimo, vile vile na waweze kujipatia elimu juu ya ufugaji bora wa kisasa, kwani una tija na una faida sana. Karibuni, tuko na wataalamu wengi sana, wataalamu ambao wanaweza kukuelimisha, kupatia elimu na ni free kabisa, na ukaweza kupata kitu kikaenda kukusaidia katika maisha yako.
Kwa majina anaitwa Fatma Nasa. Nimekuja natokea katika kikundi cha Tushirikiane Kifumbikai Pemba. Nimekuja hapa katika maonesho ya Nane Nane kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu tulizonazo tulizoleta hapa. Tumeleta bidhaa kama mafuta ya nywele ambayo faida yake ni mafuta ya mwani, ni mafuta yanayolainisha nywele, nywele zako zinakuwa, zinaondoa mba. Mafuta haya ni mazuri kwa ajili ya wanawake na wanaume, tunatumia kwa rika zote. Pia tuna mafuta ya kuchua, ni mafuta ya mkaratusi ambayo yanasaidia kuchua mgongo, nyonga, kichwa, yanasaidia katika mwili wa binadamu. Pia tuna mafuta ya nazi halisi ambayo ni mafuta tu ya kujipaka kawaida, ni mafuta ya mgando ya nazi matupu. Pia tuna achari za pilipili, ni achari ya pilipili, carrot, pilipili boga ambayo inaleta ladha katika chakula. Pia tuna juisi za mwani, tunachukua mwani wetu tunauchakata, tunauosha vizuri, tukimaliza kuosha tunasaga juisi, tunapata juisi za mwani. Changamoto zetu zipo katika bidhaa kutoka Pemba, kwa sababu sisi tunanunua vifungashio kutoka bara na malighafi. Tungeomba serikali tusogezee kama bidhaa hizo kama hizi malighafi ili tuzipate kule kule Pemba, ili kupunguza changamoto za usafiri na kupoteza pesa nyingi katika usafiri. Zamani maonyesho yanapokuwa hivyo, wanaposhiriki watu wa kilimo wengi, ili na wajasiriamali wawe wengi, ili wapate watu vile kuja kwa wingi na kuvutiwa, badala ya kuona bidhaa za kilimo waone na bidhaa za wajasiriamali ili ziwapate kuwasaidia.
Kila ifikapo tarehe 1 hadi tarehe 8 ya mwezi wa 8 ya kila mwaka, taifa husherehekea siku ya wakulima, na kauli mbiu kwa mwaka huu, kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kibunifu. Huu ndio ujumbe mkubwa wa Nane Nane kwa mwaka huu. Nane Nane Kizimbani, mahali ambapo ndoto za kilimo, biashara zinapewa uhai. Kwa niaba ya crew nzima ya Jai Online TV, tunawatakia heri ya siku ya wakulima. Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.